J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu. Na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia, njoo tukupendezeshe leo.
Poa.
Mzima kabisa kabisa.
Fresh kabisa. Fresh kabisa.
Vipi mazoezi yanaendaje?
Hey, Kiswahili, hey, kiongelea Kiswahili kidogo.
How is your preparation?
How do you come to training today?
The preparations have been going very well. We're looking forward to a great and a fantastic day tomorrow. And we like to urge all the supporters to Tukutane kwa Mkapa, come and celebrate. It's going to be fun on the field. It's going to be fun after the game, throughout going to the parade on Sunday.
Skudu, it's tomorrow. It's like a celebration. Huh? It's a game that you are going to, a trophy is going to hand over to you. As your players, a technical bench, and the staff, what is your, of course, I think your thought ahead of tomorrow's game?
Oh, well, look, we would like to finish the season very high, very high. We win all the remaining games, but not forgetting that we've already been crowned champions. But our main focus is winning all the remaining games, getting maximum points and finishing as high as possible on the log with many points. So the celebrations will start tomorrow immediately as the whistle blows. Everyone should come, one come all, and celebrate with Wananchi.
Wananchi are always happy when they saw you touching the floor of the ground. Or they are crazy to see Skudu on the pitch. What are you promised to them tomorrow?
Look, the love is reciprocated. I really, really love the Wananchis, the support that they've been giving me. It's really humbling, and I'm looking forward to giving them more joy on the field and keep on supporting the team, keep on supporting us until and until.
Yes, you are the first player from South Africa to play in the Tanzanian Premier League. I think you have a lot of to share. What can you tell people? What have you experienced in Tanzania?
Tanzania is a beautiful and a wonderful country. The people here, they're fantastic. The passion of football here is remarkable. And we are going forward. We are bringing the joy to the Wananchi and the world at large.
Thank you and all the best.
Asante sana.
Muhimu ni kujitunza, kupambana na kufocus katika kazi yangu na kupokea maelekezo ya mwalimu ambayo anakuwa anahitaji kwenda mimi kufanya katika kila mchezo, na ndio maana nitafanya vizuri katika kila mchezo. Shukrani.
Shaambia goli 10 natakiwa.
Hapo. Nishaambia.
Kama unatoka Toangoma, kama unatoka Mbagala unaelekea Kigamboni, au unatoka Mkuranga Kongowe kuelekea Kigamboni, fika maeneo ya Big Shangwe, ndipo ambapo ofisi yetu mpya ilipo. Ikiwa umetoka Kigamboni ama feri kuelekea Kibada, kuelekea Kongowe, kuelekea Mbagala, shuka kwenye kituo cha Big Shangwe. Ukifika hapa ndipo utakapoona ofisi yetu kubwa ya J&R Mtita Unisex Saluni ndani ya Shell ya Camel Oil. Ndipo ambapo utakwenda kupata madini ambayo yanakwenda kukutengenezea engo za wewe mteja wetu kuweza kupendeza. Bei ni nafuu sana kama ambavyo nafahamu, ni nguvu ya buku mbili tu, lakini wale wenzangu na mimi kuosha ni bure, yani free watch. Haya ni mandhari ya ndani, na hapa unavyonitazama ni sehemu ya furniture za kisasa za wateja wetu kuweza kusubiria huduma endapo foreni inatokea. Hii ni meza special kwako wewe mteja wetu kwa ajili ya kuweza kupata huduma bora zaidi. Lakini pia tuna seti kwamba kila tebo ya mteja wetu ana TV ya kuweza kutazama kipindi chochote kile ambacho anahitaji. Kwa wale wenzangu na mimi wapenda michezo, unaweza kutazama michezo ya hapa nyumbani Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Mbali na hilo, tuna vifaa vya kisasa zaidi, na hii ni mashine. Mashine hii ni ya kimataifa, ni wireless mashine, ndizo tunazozitumia hapa kuweza kupatia wewe huduma bora zaidi. Hizi mashine hata umeme ukikatika, wala sisi sio shida zetu. Mbali na hilo, tuna wataalamu ambao wamebobea zaidi kuweza kutoa huduma bora zaidi ya kuweza kuzingatia engo. Hapa tunasema bei za kizawa, karibu pendeze.